Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu na kwa yote ambayo Mungu anazidi kutenda katika maisha yetu. Tuzidi kumtumainia Mungu, tuzidi kumsadiki Mungu. Unapomtumainia Mungu, unapomsadiki Mungu, naye anakutetea katika maisha yako na katika mahitaji yako. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Mathayo sura ni ya pili, tutasoma mstari wa kwanza hadi 12. Yesu alizaliwa mjini Bethlehemu mkoani Yudea wakati Herode alipokuwa mfalme. Punde tu baada ya kuzaliwa kwake, wataalamu wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu. Wakauliza, yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na waalimu wa sheria, akawauliza, Kristo atazaliwa wapi? Nao wakamjibu, mjini Bethlehemu mkoani Yudea, ndivyo nabii alivyoandika. E Bethlehemu nchini Yudea, wewe si mdogo kamwe kati ya miji maarufu ya Yudea. Maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wangu Israeli. Hapo Herode aliwaita faragani hao wataalamu wa nyota, akawauliza wakati hasa ile nyota ilipowatokea. Kisha akawatuma Bethlehemu akisema, nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo. Mkishampata nileteeni habari ili nami niende kumwabudu. Baada ya kumsikiliza mfalme, hao wataalamu wa nyota wakaenda. Kumbe ile nyota waliokuwa wameiona upande wa mashariki iliwatangulia hata ikaenda kusimama juu ya mahali pale alipokuwa mtoto. Walipoiona hiyo nyota walifurahi mno. Basi wakaingia nyumbani, wakamwona yule mtoto pamoja na Maria mama yake, wakapiga magoti wakamsujudia. Kisha wakafungua hazina zao, wakampa zawadi, dhahabu, ubani na manemane. Mungu aliwaonya katika ndoto wasimrudie Herode. Hivyo wakarudi makwao kwa njia nyingine. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo, mkishampata nileteni habari ili nami niende kumwabudu. Nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyo, mkishampata nileteni habari ili nami niende kumwabudu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Roho ya Herode tuko nayo, tunaishi nayo. Sifa za roho ya Herode ni kwamba hao watu wanakuchunguza, wanakupeleleza. Sio ati wanakuchunguza wakupeleleze wakusaidie, hapana. Wanakuchunguza, wanakupeleleza ili wakuangamize, ili wakumalize, ili wakuharibie maisha. Ndio maana watakuchunguza, watakupeleleza. Kwa sababu gani? Wamesikia nyota yako imeonekana. Wamesikia umeanza kuinuka katika maisha. Wamesikia kwamba kuna hatua fulani unapiga katika maisha. Kwa sababu unapiga hatua fulani katika maisha, inawasumbua na wanakukujia. Amina.
Wanakuja kukuharibia maisha, wanakuja kukusumbua, kukuhangaisha, kukuchunguza. Kwa nje utafikiria kwamba wanapokuchunguza wanakuchunguza ili wakusaidie. La hasha. Hawakuchunguzi ili wakusaidie, wanakuchunguza ili wakumalize. Wanakuchunguza ili wakazime taa yako, wakazime nyota yako ambayo imeonekana, kwa sababu kuonekana kwa nyota yako ni tishio kwao. Kuonekana kwa nyota yako ni tishio kwao. Tumsifu Yesu Kristo. Tuko na watu wengi ambao wameingilia maisha yetu kwa sababu wamesikia unapiga hatua. Wakina Herode. Wakina Herode wako na roho ya mauaji. Hawataki kuona upcoming talent. Hawataki kuona mtu mwingine akikuja, akiinuka juu. Wanataka wawe ni wao tu. Ndio maana inawasumbua wakisikia kwamba kuna mtu mwingine ambaye ameanza kuinuka. Inawasumbua sana. Kuna mtu mwingine ambaye ameanza kuinuka, inawasumbua sana. Tumsifu Yesu Kristo. Inawasumbua sana. Inawasumbua sana. Wamesikia umepata kazi, wamesikia umepata ndoa, wamesikia umepiga hatua, wamesikia unaenda kupata promotion, wamesikia uongozi wako ni mzuri. Wanaposikia haya yote hivyo, wanaanza kukupiga vita, wanaanza kukuchunguza, wanaanza kukupeleleza. Jamani, kuna watu wengi wanaotuchunguza, wanaotupeleleza, wakitaka kuona au kujua tumepiga hatua gani, tumefika wapi, tunafanya nini. Wanajaribu kuona mahali ambapo watatushikia ili waweze kutumaliza. Ili waweze kutumaliza, waweze kutuhangaisha, wakatusumbue kwa njia moja nyingine. Tumsifu Yesu Kristo. Roho ya Herode Na tena Herode wanatumia watu wako wa karibu, wanatumia marafiki zako, watatumia watu ambao wamezaliwa nao, watatumia mbinu zote. Wanaambia watu nendeni mkanichunguzia, ili wanapoenda kuact ama hatua zote ambazo wanaenda kuchukua wasije wakakosea, wawe very accurate, wasije wakakosea hata kidogo, wawe very accurate, wawe very accurate. Ndio maana wakati mwingine utasikia watu wanakuuliza maswali, hiyo kazi yako iko aje, unaionaje, sisi tutakusaidia, tunakuunga mkono, ni wapi unaona kuna madhaifu. Kabla hujajibu jiulize, je, huyu mtu ni mtu wa aina gani? Je, huyu mtu ananitakia mema au ananichunguza tu kujua hali yangu ili aweze kuniangamiza? Kwa hivyo jiulize haya maswali yote. Huyu ni mtu wa aina gani? Usianze kujibujibu tu maswali, utashutukia umepea adui information, umepea Herode wako information, na ataitumia taarifa ambayo anaenda kutumia kuja kumaliza au kukuangamiza wewe. Atatumia hiyo taarifa ambayo umempa ili akuangamize wewe. Usiwe tu mtu wa kupayuka payuka, kuongea ongea tu, haujui Herode wako ni nani, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao hawatutakii. Kuna watu wengi sana ambao hawatutakii. Ambao hawatutakii. Kuna watu wengi sana ambao saizi wako concerned na maisha yako kwa sababu wamesikia umeanza kupiga hatua. Wamesikia umeanza kusonga mbele. Wamesikia wewe sio yule mtu ambaye ulikuwa hiyo miaka ya nyuma. Wewe sio yule wa ile miaka ya nyuma. Wewe ni mtu tofauti, umepiga hatua, Mungu amekubariki, njia zimefunguka, baraka zimeingia, promotion ndio hizo, maendeleo ndio hiyo, umekomaa kiroho, umefanya nini? Sasa unaanza kuwa tishio kwa watu wengine. Herode hatakupenda. Wameona nyota yako, wameona your potentials, wameona uwezo wako. Unaweza ukafanya mambo mengi.
Wameona uwezo wako, unaweza ukafanya mambo mengi mengi sana, na kuna vile washaona kwamba Mungu anakupeleka mbali, inawasumbua. Kumbukeni Herode wanakuanga na wivu, hawataki mtu mwingine apate chochote. Herode hawataki mtu mwingine aonekane kwamba unaweza washinda ama unaweza fanya vizuri kuwaliko. Hiyo inasumbua kina Herode. Hiyo inasumbua akina Herode kugundua kwamba unaweza fanya vizuri kuwaliko, inawasumbua. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakosa amani kugundua kwamba kuna vile wewe Mungu amekubariki kwa njia moja nyingine, unaenda kufanya vizuri, unaenda kushine kuwaliko. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia haswa kama ni kwenye kitu kimoja, tuseme ni huduma moja chenye wanafanya, unaweza fanya na unafanya vizuri zaidi kuwaliko. Hai, hapo hawatakupenda, hawatafurahia kukaa na wewe kabisa, watahakikisha wamekuharibia maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Watahakikisha wamekuharibia maisha, watahakikisha wameingilia na kutaka kuharibu ile baraka ambayo imekuja katika mikononi mwako. Ile baraka ambayo imeingia katika mikononi mwako, watataka waharibu ile nyota yako, yale mambo makubwa ambayo Mungu anataka kufanya katika mikononi mwako inawasumbua. Tumsifu Yesu Kristo. Inawasumbua. Hasa kwenye somo la leo, wamesikia kwamba mfalme amezaliwa. Wataalamu wa nyota wamesema mfalme amezaliwa, waliona nyota. Yuko wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa? Yaani tayari wamemtaja mfalme. Herode, mfalme Herode hatafurahia kuwe na mfalme mwingine. Anataka kama ni mfalme awe ni yeye tu, sio mtu mwingine. Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki, tukaja kumwabudu. Tayari mambo yake imeanza kuonekana. Tayari mambo yake imefanya nini? Imeanza kuonekana. Tuko hapa sio kuabudu wewe, kuabudu huyu mfalme mpya ambaye tumeiona nyota yake, ambaye ni wazi, ni sio siri, ni wazi kwamba anaenda kubarikiwa. Ni wazi kwamba mambo yake ni tofauti na hizi vitu zako, kwamba huyu ni unique mpaka nyota, mpaka muhuri wa Mungu uko juu yake. Hayo maneno yalimwangaisha nani? Herode. Mfalme Herode hakuwa na amani kusikia kwamba kuna mfalme nyota yake, mfalme amezaliwa ni mtoto, nyota yake imefanya nini? Imeonekana. Na hao watu wamekuja ili kumwabudu Na watu wamekuja ili kumwabudu huyu mtoto mfalme. Mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Ujue Herode ako na timu yake. Herode yuko na timu yake. Hawa watu ambao wanakuchukia, hawa watu ambao hawataki kuona ukipanda juu, ukisonga mbele. Usifikirie ni Herode peke yake, ako na timu yake. Hawa watu ambao wanakupiga vita kwenye ofisi, usiangalie tu huyo mtu mmoja, huyo mkubwa ama mfalme nani hapo. Sio yeye tu, ako na timu yake, ako na wajinga wenzake ambao wanataka kupiga vita kila ambacho Mungu ashakiekea mkono. Hauwezi ukapiga vita mtu kama huyo, unaharibu wakati wako. Nyota ishaonekana, wacha aendelee na maisha, wacha asonge mbele. Unajisumbua kwamba unampiga vita, kwamba unamkasirikia. Hata unapojiunga na mkubwa wako kupiga huyu mwingine vita, yaani unaonyesha ujinga wako kwamba hata umtambui Mwenyezi Mungu na hujui kazi ya Mungu. Maana Mungu akishaekea kitu mkono, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Hauwezi ukabadilisha. Hauwezi ukabadilisha. Tumsifu Yesu Kristo. Hauwezi ukabadilisha. Mungu akishaamua amesema. Basi akawaita. Baada ya kukasirika hivyo na makasiriko yake na timu yake, basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na walimu wa sheria, akawauliza, Kristo atazaliwa wapi? Na wakamjibu, mjini Bethlehemu mkoani Yudea, ndivyo nabii alivyoandika. E Bethlehemu nchini Yudea, wewe si mdogo kamwe kati ya miji maarufu ya Yudea, maana kwako atatokea kiongozi atakayewaongoza watu wangu Israeli. Hapo Herode aliwaita faragani hao wataalamu wa nyota, akawauliza wakati hasa ile nyota ilipowatokea. Ujue wakati unakuanga umehangaisha watu, wamesikia umebarikiwa na umebarikiwa kwa kiwango kikubwa sana, hata wanaita vikao, tupeni data, tupeni information, tupeni taarifa kuhusu huyu mtu. Wanaita vikao, wanaita the relevant people, wanawauliza information, tuambieni ilikuwaje, ni nani, ni nani alifanyaje, kuchunguza ni wakati gani ilitokea, ni wakati gani promotion yake ilitokea, ni wakati gani nini na nini. Watauliza vitu kwa sababu wamesikia tu mfalme amezaliwa, nyota yake imeonekana. Mfalme amezaliwa, nyota yake imefanya nini? Imeonekana.
Nyota yake imeonekana. Kisha akawatuma Bethlehemu akisema, nendeni mkachunguze. Ndio maana nimesema sifa moja ya kina Herode ni kuchunguza watu. Watakuchunguza, watachunguza wajue uko wapi, uko namna gani. Watachunguza, watakumonita kupitia simu yako, watachunguza hata kupitia kwa watoto wako, kupitia kwa wafanyakazi wenzako, kupitia kwa marafiki zako. Watahakikisha wamepata the right information kukuhusu. Ndio maana nilisema wakati mwingine, wakati watu wanakuuliza maswali fulani fulani, be careful unapoyajibu haya maswali, kwa sababu haujui Herode ni Herode yupi amewatuma kwako. Haujui ni Herode yupi amefanya nini, amewatuma kwako. Ili wakuje wakunyanyase, wakuje wakuhangaishe, kwa sababu wameona kwamba wewe ni tishio kwako. Watakuchunguza. Wewe umekuwa tishio kwao, watakuchunguza. Na anasema mkisha mpata nileteni habari ili nami niende kumwabudu. Herode, acha kutudanganya. Wewe hauna nia ya kwenda kuabudu mtoto Yesu. Uko na nia ya kwenda kumuua na kummaliza. Herode wanajificha kwa maneno matamu. Unaweza fikiria wako na nia njema kuhusu maisha yako, kumbe no. Hawana nia njema juu ya maisha yako. Hawana nia njema. Hawana nia njema juu ya maisha yako. Na nimesema kwa sababu Mungu ndio amekuteua, Mungu ndio ako na mpango na wewe. Herode hata akituma watu wakuchunguze hatapata information. Mungu aliwaonya hawa wataalamu wa nyota, musirudie kwake, kwa sababu hana nia njema kwa mtoto Yesu. Mungu na akakuprotect wale ambao walikuwa na kuchunguza na kupata information kuhusu, hata wasiifikie, kwa sababu wako na nia mbaya juu ya maisha yako. Wapi Mungu watapitia tu mbali, ili Herode wako asikuwe na the correct data kukuhusu. Kwa hivyo tuombe Mungu atusaidie, tuwe makini, tuendelee kusali, tuendelee kumtegemea na kumtumainia Mungu, na Mungu atatusaidia hata katikati ya kina Herode, kwa sababu sio wao walituteua ama wamefanya sisi tukawa wafalme ama kuweka hizo baraka katika mikono mwetu, zilitoka kwa Mungu. Na kuwa makini watu wanapokuuliza maswali fulani hapa na pale, wakikuchunguza ujue unajibu namna gani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa wakati huu na kwa yote ambao unazidi kutenda katika maisha yetu. Kwa njia ya kipekee nashukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Tutumie Roho wako Mtakatifu atupe ulinzi, akatulinde. Roho Mtakatifu ambaye atalinda kila ambacho umeweka katika mikono mwetu. Maana wakina Herode wameinuka, wanatusikilia wivu, wanasikia mbaya kwamba umetubariki. Wanasikia mbaya kwamba Mungu umetubariki. Endelea kulinda ile nyota, ile potential, Ile baraka ambazo umeweka katika mikononi mwetu, Mungu kazilinde na zilinde kabisa. Usikubali kitu kibaya kitendeke kwetu. Usikubali Herode waingilie baraka ambazo wewe mwenyewe ndio umetuwekea. Damu yako takatifu iendelee kutulinda. Kutana na mahitaji yetu mengine ya kimwili na kiroho. Tuimarisha katika imani, katika kukupenda wewe na katika kukutumikia wewe. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea, tuombee kabisa, maana Herode ni wengi ambao wanatufuatilia katika maisha. Mama Bikira Maria, mama yetu, usituache, endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo. Mubarikiwe sana katika mahitaji yenu.